Wazazi, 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 nimeona kuna walimu wamekuwa wanyama. Mwalimu anayefaa kuchunga watoto wa shule amekuwa mnyama. Mwalimu analala na watoto na kuwa defile na kuwa molest watoto anaowafaa kuchunga. Nimeona shule na hiyo inaitwa Booty Boys. Hii ni booth ama ni Booty Boys. Mwalimu mkuu anadhulumu wanafunzi. Ndio maana naambia wazazi, kaeni chini na watoto wenu, kuwa rafiki wa mtoto wako ili mtoto aweze kufunguka kuambia yale anayoyapitia shuleni. Kuna watoto haswa wasichana wanaorepiwa na walimu ama wanakuwa na mahusiano na walimu, yeye anaona ni favor anafanyiwa na mwalimu na wanalala nao. Hii ni vitu tumejionea tukiwa high school. Tukiwa high school, na hata juzi kuna kijana aliyekuja kucomplain mwalimu mkuu amempiga kwa kung'ang'ania mwanadada, na kweli alimpiga vibaya sana. Na sio hilo tu, wazazi pia discipline watoto wenu. Discipline your children because nobody will do it for you. Teachers nowadays, they don't care. They only care about their salary. And don't leave the children to the teachers alone. Wengine wamekuwa goons, wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia tap tap. Na kuna watoto ambao wanaogopa kusema wenzao wanaotumia madawa ya kulevya kwa sababu watawaita snitch. So mzazi, kaa na mtoto wako, muelewe. Na walimu pia, mtoto akileta shida shuleni, pigia mzazi akuje shuleni, mtoto adisipliniwe mbele ya mzazi na nyinyi mkiwa. Wazazi mwache kutetea watoto ati ni mtoto wako hutaki aguzwe na kiboko. Wacha adisipliniwe mbele yako ndiye ajue. Na ikiwezekana ile discipline iliyokuwepo shuleni kitambo tukiwa wadogo irudishwe, lakini ikuwe controlled, ifanywe kwa njia ambayo inafaa, because now we are losing a generation. Mahali nafikia mwalimu ameconvert watoto 15 analala na wao, na ni wanaume na mwalimu mwanaume. Je, shule za kike wako vipi? Tunasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo pale shuleni wanapowalea wakiwafunza maneno ya LGBTQ, tutakuwa na generation ambayo haitakuwa rahisi kuicontrol. Ukitaka ujue watu wakali duniani ni community LGBTQ. Wakianza hata vita anapigana ni kama ako na nguvu zaidi, ni kama ni mtu robot. Wanakuanga na nguvu ingine, zini madawa ya kulevya wanatumia, kwa sababu vitendo wanaofanya ni vitendo vibaya zaidi. So lazima watumie drugs, zinawapa nguvu, wanapigana, wanaweza ua mtu au watu. Hiyo community ni wakali sana, haswa mkianza kuzozana nao ama kupigana, because they are very protective na wanakuwa na matusi mbaya. So naomba wazazi, tafadhali, watoto wako shuleni, fuatilia mjue wanaishi vipi. Utapata watoto wenu wamedhulumiwa. Mtoto anaenda shule akiwa vizuri, anarudi akiwa amebadilika, ameharibika, mtoto ameharibiwa, na ni walimu ndio wamefanya hicho, kwa sababu walimu hawajali. Kuna wale mabully pia wanawabully form ones, akiingia anakuwa amewekwa, amekuwa sasa yeye ni mke wa mtu kama ni mvulana. Hey. Watoto wachungwe, kila mtu achunge mtoto wake, kwa sababu nobody will do it for you. And I'm appealing to the Ministry of Education. Please introduce a program whereby we have counseling within a school, where we have counselors moving and rotating from one school to another, engaging these children on a one-on-one conversations, so that we can uproot the rot in our schools. Let us have counselors moving to schools, like 20, 30 counselors. They have a sitting with students. Wanakuwa na wiki moja ya counseling yenye wanasema hii ni wiki ya counseling, siku kama tatu.
Kila mtoto ana session na counselor ili wa open up. Hii story ya kuchoma shule pia itaisha. Ni hayo tu kwa leo. Mwenye masikio asikie na asiye na masikio afunzwe na ulimwengu. Msemo mpya huo.